Hivi au sio?
Leo.
Basi namshukuru Mungu. Kwanza kabisa, ngoja kwanza wanaume waondoke wale. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo. Tumeufunga mwaka 2023 kwa kishindo kikubwa, na ndio kitu ambacho wanachama wetu, mashabiki wetu, wapenzi wa klabu yetu Young Africans walikuja hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex na walikuwa majumbani wakifuatilia mchezo huu live kwa ajili ya kupata burudani hii. Tumeufunga mwaka 2023 kwa 5G. Na niwaibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, lengo letu leo lilikuwa ni kupata goli 10, ndio lilikuwa lengo letu. Lakini wakati tumekwenda vyumbani tukaenda kuwakumbusha wachezaji kama tunashindwa kuwathamini Jamhuri kwa jezi walizovaa, tutamthamini nani? Kwa hiyo niwaambie Jamhuri, yoyote aliyewashauri wavae jezi za njano leo amewaokoa na msiba mzito kweli kweli. Tulikuwa tupige goli 10, lakini tulivyoenda half time tukajiuliza hizi jezi zinatukumbusha na sisi kwamba hii ni rangi ya peponi. Kwa hiyo tuwaache kidogo, tucheze sasa mpira wa burudani, tusiongeze goli lingine. Na mlikuwa mnaona pale, alikuwa anafika ngushi kidogo, anarudisha nyuma. Tulikubaliana zisiongezeke. Huu mnara ufungiwe kwenye 5G. Kwa ndugu zangu wa Jamhuri, watuwie radhi, lakini aliyewashauri wavae jezi za njano amewaokoa na matatizo makubwa sana.
Sawa msemaji wetu.
Tumeufunga huu mwaka kwa kishindo, na nawaambia jinsi tulivyoufunga mwaka kwa ule mnara ambao ulikuwa unasimama Tanzania bara, tumekuja kuusimamisha hapa visiwani siku ya mwisho wa mwaka. Ndivyo tutavyokwenda kuufungua mwaka. Yaani katika hizi timu mbili zinazofuatia mbele, kati ya umeona kuna hawa watu wanatoka Sudani, sijui Sudani gani? Jamus, kina Jamus. Jamus nimewaona hapa. Bingwa wao kule Zalan alipigwa za kutosha. Nimewaona Jamus. Kama mnazungumza Kiarabu kawaambieni Jamus. Wananchi wanataka kuzindua mnara mwingine visiwani. Sio mnara tena wa 5G, kuna mnara nataka tuuzindue visiwani. Kwa hiyo fikisheni ujumbe kwa Jamus. Tunawasubiri hapa. Hakuna kiumbe kitakachokatiza mbele hapa Januari hii kikatoka salama. Kwa hiyo tumekuwa na siku nzuri sana, mechi nzuri, na naamini wananchi wameenjoy sana siku ya leo.
Mgeni ametambulishwa, mgeni mwenyeji Augustine Okrah.
Yes.
Nataka utuambie story hapa.
Malizia Magic Man.
Magic Money, tupe hii story, tupe hii story ilivyokuwa na namna ambavyo klabu Yanga ametambulisha jembe jipya kabisa.
Okra Magic. Unataka historia yote sasa.
Hata kwa ufupi na kataushishwi kidogo.
Nikajua nianze Okrah alizaliwa wapi, alisoma shule ya msingi wapi, mkewe ni nani? Unataka kwa ufupi kidogo. Najua yote. Yes, mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wote. Ukishakuwa mwenyekiti lazima usajili uperuzi wote. Hapa naweza nikakwambia hadi Okrah ex wake alikuwa nani kabla hajaoa. Naweza kukueleza hiyo. Wewe unajua Kumasi?
Hapa fahamu.
Sasa kule Kumasi kuna nyumba moja hoteli tuliofikia kwa nyuma hapa. Ndio ex wake Okrah anakaa. Na siku tunawaambia tunamchukua Okrah alikuwa analia sana. Ana miss, alikuwa anaona jirani jirani pale. Kama tunamchukua tunampeleka nyumbani. Bwana, leo tumemshusha hapa Magic Man. Okrah Magic. Mchezaji wa daraja la juu kabisa. Nataka niwaweke sawa ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi Ali Shaban Kamwe ni mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira miguu barani Afrika. Lakini pia faida yangu nyingine, mimi nimesomea mpira, mimi ni kocha. Kwa hiyo nimesomea waandishi wa habari, nimesomea pia na ukocha. Ninachowaambia hapa, anazungumza mtu anayejua mpira. Kama kuna usajili bora Young Africans tumefanya katika hii misimu mitatu mfululizo, basi huu ni miongoni mwa hizo sajili bora kufanyika. Augustine Okrah. Nimepita mitandaoni, nimesoma maoni ya watu, nimesoma maoni ya wachambuzi na nimefurahi mno wachambuzi mmekuwa wa kwanza kuja front. Sababu baadaye msije mkakaa na maneno yenu. Yaani kila aliyeandika leo nime screenshot tap, na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, nitakumbusha kila mtu, wewe ulisema hivi na hivi tap, wewe na hivi tap. Nawaambia kama kuna usajili bora miongoni mwao umefanywa na Engineer Hersi Said ni huu wa Augustine Okrah. Huyu mtu ana kipaji kikubwa kweli kweli. Huyu mtu ana speed, ana nguvu, huyu mtu anapiga miguu yote effective, yani anapiga kwa usahihi. Huyu mtu anaweza kupiga set pieces. Huyu mtu anaweza kufanya kila kitu ndani ya kiwanja. Tumemchukua Young Africans, amekuja leo hii. Huyu mchezaji niliwaambia ni mgeni mwenyeji. Ni mwenyeji kwa sababu nyie mnamjua huyu mtu. Na huyu Okrah nimeona wachambuzi walivyochambua, na niwaambie kama walivyosema wahenga, msilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sisi tunaweza kuelezea mengi kuhusu Okrah, lakini kwa nini tufanye hivyo?
Tumefunga midomo yetu, tumemwambia Okra, nenda kazungumze kwa mguu wako. Watu wanataka kuona kutoka kwako ni wewe ukijibu maswali yao wote kwa kutumia miguu yako. Funga kinywa chako. Okra akitaka kusimulia aliyopitia nchi hii, anaweza kulia machozi dumu zima likajaa kabisa, na mkaenda kumwaga mkaleta lingine. Kapitia madhila mazito sana ule mtoto. Kapitia madhila mazito sana ule mtoto nchi hii. Kama anaamua kusimulia, nawaambia akilia geuka bahari, tunaogelea wote hapa. Lakini ule mtoto ni mtoto ambaye kafundishwa dini, anasali, anamwogopa Mwenyezi Mungu, amefunga mdomo wake. Na tumemwambia sisi Yanga, tabia yetu, desturi yetu, hatutaki uzungumze. Funga kinywa chako baba, utakwenda kuzungumza kwa miguu yako. Mungu alikupa kipaji, alikiweka wapi? Mimi Ally Kamwe kipaji nimewekewa mdomoni, wewe kipaji umewekewa mguuni. Nenda kakitumie kipaji chako uzungumze. Mimi ningefanyiwa aliofanyiwa Okra, kesho nipo zangu bandarini pale, nimewaita wote yenye nazungumza. Mimi sina kipaji cha mdomo, ningewaita wote.
Huna kaba.
Mimi na friji langu shakufa compressor zamani, ningezungumza yote aliofanyiwa.
Friji yako ligandisha.
Lakini kwa sababu yeye kipaji chake ni mpira wa miguu, tumemwambia, alikuwa ana masikitiko, tukamwambia Okra, nenda kazungumze kwa miguu yako, funga kinywa chako.
Kwa miguu safi sana.
Mashabiki, wanachama wanasubiri majibu kwenye pitch. Basi
Ana baya Okra, ana baya Okra
Tutarajie labda vyuma vingine kushuka sasa.
hilo swali lilouliza nimemuuliza pia rais wa Yanga, na leo nilikuwa na vice president nimemuuliza hapa. Tumefunga? Ili mimi nikamwambie watu bana, huu ndio usajili wa mwisho, tumefunga? Wakaniangalia jicho moja hivi, jicho fulani la ile, wewe hujui kitu wewe. Unajua ile? Akaniangalia Arafati hivi. Kwani wewe unaonaje? Nikamwambia nasikia sikia maoni wananchi wanasema. Akaniambia sasa sikiliza. Kamalizane na Okra. Alafu nitakupa taarifa nyingine kubwa. Ehe, kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans kwa uhakika kabisa, nimeambiwa niongee kwa kujiamini. Huu sio usajili wa mwisho. Bado kuna mashine nyingine inakuja, mashine ambayo ina level ya kusaga na kukoboa wakati mmoja. Yaani unaingiza mahindi hapo hapo inasaga na kukoboa, afu unatoa unaenda kupika ugali. Inakuja hiyo ndugu yangu. Na huyo mtu anayekuja nimemuuliza pale Vice President, ni beki? Hii niandae maneno, akaniambia hapana. Huu ni mtu ambaye watakaokaa nyuma ya magoli watafurahi sana huku mashabiki. Atakayekaa mbele kwenye nyavu, yani nyavu mstari, atakayesimama pale. Kuna mtu tulipigwa tano akapotea wiki tatu, sio mwezi mitatu akapotea haonekani. Kuna mtu alipigwa tano akaumwa mwili mzima.
Akapotea.
Yaani aliumia mwili mzima. Mechi imeisha, anashikwa sikio anaumia, shikwa anaumia, shikwa wapi anaumia, akapotea miezi mitatu. Sasa mashine inayokuja natamani kweli, yani natamani kweli mechi ya hapa mashine ile ishawahi, alafu maka hapa si yule bwana si hayupo, yule alikula tano yuko yule mwingine, tamani kweli na yeye aonje zile, ili wakaa kambini wasichekane. Yaani akaa hapa kijana Morogoro, akae nao kijana wa wapi Moroko wa wapi, wakae wasimuliane. Wewe ulichukua ngapi tano? Wewe umechukua saba.
Kwa hiyo
Ali, lengo la utambulisho lilikuwa ni kufunika show ya Diamond Platnumz.
Natamani sana neno litimie kabisa.
Ukiangalia tathmini kidogo tu kwa dakika chache.
Tathmini sifanyi mimi, tathmini wanafanya waliotazama, si ndio bwana? Huo ndio uhalisia. Tathmini sifanyi mimi, nimepika mwenyewe. Chakula kinaenda kusifiwa na walaji, sio mimi, si ndio bwana? Utambulisho wa leo, huyu mtu anaitwa nani? Okra Magic. Tumetumia magic kumtambulisha huyu mchezaji, haijawahi kutokea barani Afrika kote.
kabisa.
Tumemtrain huyu mchezaji na ameweza kuvaa uhusika wa magician na watu wameenjoy hapa. Kwa tathmini mtafanya nyie ndugu zangu, mtafanya tathmini, mtaniletea ripoti yenu. Ofisi zangu ziko wazi na ofisi ndogo hapa Zanzibar, mtaniletea tathmini zenu.
Jamani. Iko kwa wapi hapo?
Ishatoka, tumefunika baba.
Ofisi ndogo zipo kama afu leo si ndio tarehe 31 leo.
Ndio.
Kuna mtu mmoja akaniambia amenialika hapa.
Una mpango naye?
Kuna mtu mmoja ameshatoweka. Ameniambia tunaenda sio Kendwa.
Na wewe umepata mpango?
Kendwa ndo wapi?
Kaka kaka mbali.
Hujafika bado eh?
Sijawahi kufika, ndo kaniambia hapa twende Kendwa.
Twende Kizimkazi.
Kaambia wewe subiri nimalize kuongea na watu.
Mpango wa kando huo?
Sasa wewe usiniojoji sana.
Ah, ni mpango wa kando, nataka tujue.
Mwananchi huyo. Swali lingine alafu jeni.
Ally Kamwe, wewe umekuja na suti na kanzu ya ubingwa.
Kwa nini?
Tumeona tumeanza kuja na suti hapa kisiwani.
Ndugu yangu bwana, ndugu yangu. Kila siku maswali yake ni hayo hayo. Sheikh, mimi nimevaa medali ya ligi nikiwa na jezi ya Yanga.
Ndio.
Nimevaa medali ya swali kwanza huko. Medali ya kombe la Azam Sports Federation nikiwa na jezi yangu ya Yanga. Tumesafiri mpaka Algeria, nikavaa medali ya CAF.
Mimi na ulimbukeni ndugu yangu, leo ikija medali tena nianze kuweweseka tena kama kuka chinjwa. Nini? Mimi sina ulimbukeni huo kaka. Nimekuja hapa nasubiri timu yangu ifanye vizuri, nichukue. Na nyewe mmeona, ile zuzu nyinyi waandishi siku hizi. Mmeshajua yani. Mkitaka comedy mnafuata wapi? Lakini timu mnajua iko wapi. Yaani nyewe wote mnajua kwamba mashindano ya bingwa nani, ila mnajikaza.
Kwamba comedy iko wapi na timu nzuri iko wapi?
Mnajua kwamba mkitaka kufuata comedy mnajua mnaenda wapi. Mkitaka hiyo kama siasa, siasa taje mtu jina. Mkitaka mnajua, lakini mnajua kabisa exactly bingwa mshindano. Yaani mlivyoangalia tu mnajua kwamba hapa. Na niwaambie ndugu zanguni, haya mashindano uzuri wake, hata mtu anaweza akatoka asubuhi akaja na akatwanga. Kwa hiyo niwaambie, Pacome sikakatwa kule. Sasa wajichanganye. Wajichanganye.
Kwamba Pacome anaweza akaja na yeye.
Waingie kwenye mfumo, watakuta bleach mbili. Umeona Okra na bleach. Kwa hiyo ni two bleach, two bleach katikati, bleach pembeni. Yaani ni hivi tu.
Hatari, hatari.
Crispin Ngushi kauwasha sana leo, anasema kama kazaliwa upya na ndio nyota wa mchezo.
Crispin John nilijua kama Drogba leo.
Eh?
Geuka kama Drogba nini unabisha?
Nakubali.
Kama Drogba leo Crispin Ngushi. Nimepishana naye lakini mimi nimepishana naye nimemlaumu hapa.
Kwamba
Wallahi nimemlaumu, ambia leo ipate mpira. Tungepata mpira wa kwanza leo, tungepata mpira wa nani wa Jumus nani? Jamus, tungepata mpira na wale nani KVZ. Mpira mitatu hiyo.
Kwenye kundi.
Wangenegea hata mimi nikafungue Tech Academy nyumbani. Kakosa goli, ilikuwa tupige goli 4-5 Ngushi leo. Nimwambia Ngushi next time pige. Haya mashindano top scorer anatakiwa atoke Yanga, hakuna excuse. Bingwa anakuwa Yanga, top scorer Yanga, mchezaji bora wa mashindano. Na anaweza akawa Nkane. Ana assist 2-3 leo Nkane. Kama beki wa kulia. Kudada deki. Gamondi ana balaa. Unajua Gamondi tumemwambia leo bwana basi mzee sikiliza, huna likizo hata ukatembee tembee wanyama wapi huko, anasema nipo hapa hapa.
abaki nani sasa pale?
Hata yule angetoa nani akae nani kocha Musa angekaa. Gamondi akasema niko mpaka mwisho hapa. Maana yake sasa kama Nkane kaanza winga leo, kaanza full back ya kulia. Mechi ijayo huenda tukamtoa Mshery akaenda kwa striker, tukapanga kipa under 20. Gamondi ana vitu vingi sana kichwani, huwezi kuelewa.
Jamani.
Skudu ana goli kafunga na assist, Skudu ana assist leo. Kwa hiyo tunataka tuwe mfungaji bora, tuwe mchezaji bora na bingwa atakuwa Yanga. Hilo wala sio jambo ambalo mnatakiwa. Uzuri unajua mashindano haya. Tunakuja mchana, tunaondoka mchana. Pale bandarini. Kwa mtu akiongea yeye mtunzie tu mafaili zake. Bandarini mtamkumbusha, shaka vipi? Suti iko wapi? Pale bandarini. Hapa hamnaga boti ya usiku kwamba utukimbie. Mapema jua lawaka tunakuona yule yule. Swala muda tu. Wewe sio wasiwasi jeni.
Kuna wachezaji ambao wanaweza dirisha hili wakatoka kwa mkopo na mambo kama hayo kwenye klabu Yanga.
Hiyo ni ripoti ya benchi la ufundi na obvious kama kuna timu imepokea majina ya kuomba wachezaji, nafikiri kwa dirisha hili Yanga namba moja. Huyu Crispin Ngushi mwenyewe unamuona hapa.
Drogba.
Mimi peke yangu nimeona barua zaidi ya 15 za timu zikimhitaji Ngushi. Timu 15 kwenye ligi nataka Ngushi kwa mkopo.
Maana yake ni Yanga tu ndio hajamwomba Ngushi kwa mkopo.
Sasa mchezaji wetu?
Hadi wale wamemwomba Ngushi kwa mkopo.
Sasa watu wameenda kuleta Chuck Norris hapa jana rukaruka kama mchezo unataka Ngushi.
Igwe.
Maana Ibwe.
Sawa. Kamwe ushindi huu sasa unamaanisha nini kwenu?
Hii bado inaendelea.
Inaendelea hiyo.
Hii inaendelea hii. Hii ya nani?
Iendelee,
Eh?
Ya Maziku yuko hapo pembeni, umeona?
iendelee msemaji wetu, iendelee. Si mtajisikia raha kukusikia.
Maziko sawa. Bana, ushindi huu unamaanisha kwamba tulikuwa tunataka tutoe zawadi kwa wananchi wa hapa Zanzibar na bana, sijakwambia. Umeona vibe la leo hapa Amani?
Ilikuwa kubwa sana.
Nimemwambia Vice President ikiwezekana mechi yetu ile na Waarabu ilete hapa. Nimwambie ikiwezekana ile mechi na Waarabu na Belouizdad ilete hapa. Hawa watu wana shangwe mno. Wameungana, shangwe ni kubwa mno, hawapoi. Umeelewa? Tunataka tuje tumheshimishe hapa Dr. Hussein. Nimepeleka ombi langu mwenyewe, hata hawajanituma mwenyewe na kelele changu bwana Vice. Ile mechi na Algeria tuletee hapa. Tunataka Wazanzibari tunavyokwenda robo finali kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu kule kwenye ligi ya mabingwa baada ya miaka 25, wote hawa wawe mashuhuda hiyo siku. Ombi langu limekwenda, nasubiri majibu, wataniambia.
Inshallah tutakubalika inshallah.
Lakini ombi limeshakwenda. Bana, kuna shangwe vibaya mno ndani. Alafu ndani unajua kwa Mkapa ukitaka kuzomea sauti inaishia hapa. Humu ukisema wewe hujui imeenda.
Ila hapa.
Direct kwa Mkapa wewe hujui inaenda hujui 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 nafia. Lakini hapa ukikaa zako tu hata kimzunguka kule. Wewe hujui basi imefika. Anakuangalia kumbe sijui kweli.
Kama tutarajie sherehe zozote ambazo mtafanya hapa ama zile shughuli zako wewe mwenyewe binafsi.
Shughuli za hamasa hapa. Hapa tuna matawi mengi, tuna wanachama wengi hapa. Shughuli tutazifanya kama kawaida. Kama kawaida leo tulikuwa tufanye event hapa, Lakini kwa bahati mbaya tulikuwa tumetaitiwa na kwa arrangement ya hili tukio la uzinduzi wa mchezaji. Lakini mechi zinazofuatia huko mbele tutakuwa na activation nyingi za kufanya hapa. Huku nao kuna wananchi na wanaipenda klabu yao, wanataka kuwa karibu na viongozi wao. Kwa hiyo tutapita kwenye matawi yetu, tutazungumza nao, tutapiga nao shangwe, alafu tutakuja kwenye mechi yetu. Hawa Jumus. Nimewaona Jumus.
Jamus ya.
Jamus, Jamus.
Jamus. Ah, kumbe ni Jamus, ndio Jumus.
Shughuli wanayo.
Shule wale.
Kazi wanayo, kazi wanayo.
Umetoka sare na ndugu zetu KVZ sijui hapa. Watalipa wale.